Siku hizi hakuna mahaba. Mimi nampenda sana nani Gigi kimahabati. Naona akivaa Diamond anapendeza. Kwanza ninyanyasie kiumbe wangu.
Audio Jungle.
Unajua kwetu Kiswahili kuna mambo mengi sana. Kwanza watu siku hizi watu wanasema bwana mimi UTI, lakini sisi utakuta nyumba ina vyumba 20. Kama nyumba hii ina vyumba 20, ina choo kimoja na bafu moja.
Wote mnategemea hicho hicho.
Tutategemea hicho jicho liko pale pale. Na mara nyingi sana mtihani unatokana kwenye ile alfajiri. Kwa sababu binadamu wote anapoamka alfajiri viungo lazima vilegee. Ina maana apate kwenda chooni. Ndio kuna kwa ndoka tunakinga maji. Kwa unapanga kidogo chako mapema wewe hata kama uja unampangia hata mwanao ndoo kwa ajili ya foreni. Kwa unapanga ndoo yako, unaambia imani mtu fulani akitoka naingia mimi, ambayo ndio maisha kwa tunavyoishi. Kingine uswahili unavyoona watoto kama wametoka shule pale, uniform kama pima mkaa, baada ya kavue zile zinatembea mpaka saa 3 usiku. Mtoto ana uniform. Kesho asubuhi unakuta nguo safi. Unauliza mama kafua saa ngapi? Imekauka saa ngapi? Maisha ndo yanakuwa. Vile vile unaweza kumpeleka mtoto kwa mwalimu kumshtakia. Mtoto huyo asikii, mwalimu kamtia viboko vilivyopitiliza, ugomvi uliompeleka. Ukimuua hiyo kazi unayo wewe. Kwa hiyo hata kipande cha mji wetu wenyewe ameshatuzoea tunavyoishi huku kwetu. Na hata kwenye ndoa zetu tutaki makuu. Mimi hapa naweza kupata mume wangu kama mshe wangu mmoja, tukaingia zetu ndani kiubani chetu kimya kimya, maisha yakaendelea. Huko anaanza kijana hajaolewa, kumbe mwenzako nina kindoa changu kimwaka kinapepea. Si unanielewa?
Kusoma.
Shahidi picha na yale maandishi pale chini. Ndio hivyo.
Sasa hivi kumekuwa kuna matukio mengi sana, unasikia labda mtoto labda amebakwa, ambaye labda ameenda shule, amechelewa kurudi, mara kuna matukio ambayo amekutana nayo. Huko hajatokea matukio.
Yaani matukio ni mengi sana, makubwa sana, ila mara nyingi sana mimi ninavyoona ni sisi watu wazazi wa huku Uswahilini. Unajua mzazi wa Uswahilini anaweza kumwacha mtoto masaa hata 4 hana habari, kaenda kulewa kilabuni, yeye kulaza yenye mipombe au amsamini mwanaume kuliko watoto. Kwa sababu na mimi mfano kama mimi kijiwe wangu nimepata leo kijana mdodo, mvulana handsome, unaacha kuangalia watoto wako na mwangalia yule mtoto wa mwanamke mwenzio ambaye mtu mzima alojaa ndevu, watu wako wanafanywa ukatili. Ndio maisha ya Uswahilini jinsi yalivyo. Mtu akipata mwanamume mpya anamthamini sana yule kuliko watoto wake. Kwa hiyo matukio kuna mengi, lakini sisi hapa Uswahilini kwetu hapa Kijiwe Nongwa, Mwenyezi Mungu aepishie mbali. Maana tunasema hivi, naona huyo paka polisi aje kumchukua huyo mtumiwa kafa. Iko kipigo atakachokipata, kwa sababu sio tu mambo hayo. Yanatokea tu mambo ya kumpiga tu mwanamke. Yaani mimi nipigwe.
Watu wanakuja.
Nipige ruange yangu monga. Yaani moja tu. Ui. Mimi wanaume washanikimbia mara kibao hapa. Mtu anatoka Manzese, si Magomeni wapi, kuna kupenda kijana. Kipigo anachopigwa hapa, mtu anatoka swali kama sketi.
Sasa anapigwa kisa nini?
Hey, huwezi kunipiga bwana. Unanipigaje mwanamke bila sababu? Unajua wanaume wana tabia moja, unampenda mtu vizuri, ghafla ukishaingia kwenye maya yake kimahusiano, unaifanya wewe ndio kila kitu. Sasa huku kwetu sisi kuna baba au kazi yao kunyoosha tu kama hao. Wewe mradi tu kishatandikwa yule baba kishakimbia, wewe unapa hela soda. Jamani ni stilini siku nyingine kuna maisha tunavyoishi kwa umoja huku. Kwa hiyo mwanamume anakamatwa anauliza maswali, unampigia nini? Ole leo unauliza tu kipande gani kipande fa wewe mkorofi, viboko utakapopigwa hapa mangumi, wewe urudi tena. Ndio tunavyoishi huku.
Kwamba haijalishi unatokea wapi wala nini.
Haijalishi kwa sababu unatakiwa mwanamke kakukosea, sehemu sheria ipo. Lakini unampiga, maana zamani tulikuwa tunapigwa mpaka unazimia. Hapa pia mtu alirushwa kifuti hapa teke. Babangu paka pale watoto wote walikimbia, mamake mzazi walimkimbia, sote tulimkimbia yule mama. Kwanza kichwa kimepiga chini, tukajua kimepasuka. Yule mama kanyanyuka mzima na kaendelea na shughuli zake. Jinsi gani miili ya kina mama ilivyokuwa migumu, ina roho ngumu akina mama huko. Kwa sasa ile tumeshachoka. Sasa mtu anakutia upofu aenda kwa mtu mwingine. Kwa bwana nao atandikwe.
Kwa unashauri pia wanapigwa nao.
Mbona kibao utakula mabao? Kuna juzi kuna mwanamume hapa alimpiga mke kofi. We, alitokea baba mwenye nguvu zake ana bonge la ngazi alimtandika kofi. Kwa kiwe baada ya kukimbilia huko anarudi zako kwa apigwa kofi. Kuna watu wana nguvu zao huko.
Hivi Zai, unaweza ukaishauri nini serikali kuhusu vitu ambavyo vinatokea huko Uswahilini, labda viondolewe au viongezwe, vitu vingine ambavyo unatamani viongezwe, unaweza kushauri nini serikali?
Mimi kwanza cha kwanza hii mambo ya ukatili, naomba wale watu wakikamatwaga wasirudi milele. Yaani adhabu ipitie, kwa sababu leo mtu kafanywa tukio lile, kesho anafanya mwingine, kesho anafanya mtu mwingine. Kwa hiyo matukio yapungue yanazidi. Kwa hiyo ikipatikana adhabu kali kwa wale vijana, mimi na imani itakuwa koma, haitorudiwa. Kingine kwa Uswahilini kwetu, kwa sisi kwa Uswahilini kwetu tunavuta maisha yetu ndio haya tunayoishi. Unaelewa? Tunapokea mambo mengi.
Si kwanza katokea ustazi huko Mwarabu, kaja hapa Uswahilini, jamani nataka ni watoto ni wa nini, sijui nitoe zawadi, sijui tenge Ramadhani tutapata miunga si nini, pamoja kunatokea na ugomvi, kupigana. Unajua uko bado hatujaelimika. Kunapotokea zawadi mtu katoka Uarabuni kaja na zawadi zake, kitu kusema jamani nimekuja na zawadi. Watu angalia nagawa nani? Yule mgawa zawadi katupa kule na kanzu, watu wanafamia maboksi, anayepata kapata, anayekosa kwa kosa. Labda asimame chombo cha sheria ndio mtu anachukua kama vile hivi. Lakini sio atoka alikotoka aseme jamani mimi ndugu zangu mmetoka wapi na zawadi hizi, kutatokea ugomvi mzito. Kwa hiyo tunapata vizawadi kwa kweli vidogo dogo ambavyo vinakuja hivi mara leo hivi mara kimetokea hichi. Tunashukuru
Nataka nikupe challenge kidogo hapa. Gea ni mshikaji wako sana.
sana.
Nikikuwekea Gea na Dinamari, nikakwambia uchague mmoja wa kwenda naye kunywa chai asubuhi, unaondoka na nani?
Yaani asubuhi naondoka na Gea.
Nikikuwekea GIGY Money na Ambalulu.
Nani?
GIGY Money na Ambalulu.
Mimi nampenda sana nani? Gigi.
Kwa nini?
Yaani unajua maisha ya Gigi mimi ninavyoyapenda, yaani ni mtu ambaye msema, yaani anakiongea anachoki, yaani uhalisia wake, hapendi kudanganya kitu, yaani kinachomuuma ndo anachokitamka. Unajua katika maisha usitaki kujivisha vazi ambalo unajua hili vazi sio langu, yaani nakubali kusema nguo mimi inanitosha. Sio ushaniona anachomaanisha. Kitu kinachokuuma unachokiona hiki kibaya ukitamke. Usikie kirohoni. Kwa maisha mimi ndio ninachompenda yule mshikaji wangu. Yaani akiamka leo asubuhi anachana, leo nimeamka na huyu anammanua kweli, leo nimetaka kuongea hili anaongea. Yaani iko hivyo.
Aya, Alikiba na Diamond chakula cha usiku unaondoka na nani?
Na nani?
Alikiba na Diamond.
Kwa sababu sisi huku kwetu tunapenda sana nyimbo za Alikiba na huwa mara nyingi sana tu, hata tukiwa mabaa tuna enjoy sana na nyimbo za kizamani, yani kuna nyimbo fulani hivi za kimahabati watu tunamkubali sana. Kama sasa hivi nyimbo yake aliyotoa mpya hii ya nini? Siku hizi hakuna mahaba. Yaani kama fimbo hiyo. Yaani mwanamume akikwela unachova chaki Bluetooth. Yaani mwenye bwana anamsikia mimi naondoka, ushampa ujumbe taratibu. Yaani ndio sasa hivi nyimbo imebamba hiyo Swahilini.
Wewe unaondoka na Alikiba.
Yaani Alikiba kweupe.
Safi. Kuna nyingine challenge nyingine. Nataka uniambie kati ya hawa nani kwa kweli anakuvutia kwenye upande wa mavazi? Diamond na Jux.
Diamond.
Kwa nini Diamond?
Kwanza ana damu ya nguo.
Jux ana.
Wote wana, unajua macho ndo anavyoona. Wote wana damu ya kimi kwa yule macho yangu naona akivaa Diamond anapendeza.
Ommy Dimpoz na Harmonize.
Nani?
Ommy Dimpoz na Harmonize.
Omi.
Omi. Zuchu na Sarafina.
Zuchu.
Na Sarafina. Nani anakuvutia kwenye mavazi?
Yaani kwenye mavazi. Yaani namuona kama Sarafina. Kwa sababu Zuchu ana mwili mdogo. Sarafina kwa mimi ninavyomuonaga, yani mwili wa Zuchu na wako wana tofauti fulani hivi. Pamoja wote wakivaa wanapendeza. Lakini kwa mimi ninavyoona upeo wangu naona Sarafina ananivutia zaidi.
Ili mtu aweze kukuchukiza, ili uchukie kabisa, ni vitu gani akivifanya lazima utamind tu.
Kwanza ninyanyasie kiumbe wangu. Kiumbe wangu naopata nao shida. Leo aje kuninyanyasia au anitukanie mama yangu mzazi, patachimbika. Hiyo niligombana kwa mjumbe. Mjumbe nilimsukuma nusu nimpigize kisogo. Sababu mtu kanitukania mama yangu, alafu yeye yuko upande wake kati yake inaonekana. Yaani nyanyasa watoto wangu, familia yangu na mzazi wangu sipendi. Yaani hapo kutatimka. Aje mwenyekiti, kesi haiamuliwi mpaka nije mwafaka wangu.
Huu muonekano wako naye kishauri kuweka. Muonekano wa bridge.
Huu kukwetu sisi kuna kikao jioni. Unaangalia kichwa chako cha burunge, kina chogo, maana hapa kuna Wamasai, kuna mdada hapa kanywa kama Masai. Sasa mimi unajua juzi kinyozi aliniuzi sana. Tuligombana sina jinsi sababu kashaninyoa. Mimi navizia tu zote. Kwa sababu mimi nimemuonyesha mnyoo kwenye simu mwingine na kuja kuangalia kichoo kama kibanga, yani amenyoa tofauti. Kwa sababu ndio hivyo. Bukujero, mnyoa bukujero.
Kama umekutoa na wewe nini?
Wewe amekosea. Mimi nitaka mwenyewe anitengenezee wewe moja kwa sababu hizi nywele unapoweka bleach kuna muda kama zinaisha. Unaweza kusema kama una nywele, kama una uwalaza. Kwa ndio kila wakati we unapaka. Hasa huko kwetu sisi ndio fashion.
Imeingia uswahilini ya kuweka nini mableach. Yaani mtu kishika mableach yani kama mtu fulani hivi. Yaani mtu fulani amazing.
Noma.
Yani hivyo. Unajua unavyozidi kuongea ndo kuna Kiingereza unakipata hapo hapo.
Noma.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa alivyonyoa kama baba ni kwamba uninyoe hivi. Kwa sababu alivyonyoa na hivi tofauti. Kisa ndio hiyo kama anavyosema, ajui.
Kuna watu ambao wanafikiria Zai sauti yake inatumika sana kwenye mitandao huko TikTok, sio Instagram, sauti yako imekuwa inatumika sana. Watu wanajiuliza unaingizaje pesa?
Kwa kweli wale wanaingiza tu. Kwa sababu watu wengi wananiuliza hivyo, Zai, unakubali vipi mtu akunini? Hasa utafanyaje? Mtu kashaamua kuiga sauti yako.
Kuna sheria? Sheria si zipo?
Sawa, sheria zipo. Unajua kila kitu kina muda. Mimi sasa hivi ndo naanza. Na mwingine anakwambia mimi Zai nakupenda, nataka nikuigizie sauti yako. Kwa sisi watu wa Uswahilini kiroho safi kiroho sayuni. Unamwangalia tu mtu anavyo nini. Lakini sio kama yani unachukia sana kwa sababu mtu anakufanyia vile. Mwingine sawa. Kuna mwingine unamfungua kabisa unakuta hadi picha zako zote
Anazo.
anazo yeye. Utamfanya nini? Lakini juzi tulivyokuwa kwenye tunzo, kuna kitu nilisikia aliongea pale mheshimiwa akasema, jamani, itafikia hatua watu wasiishi maisha hayo kusema kukopi vitu vya mtu. Kwa hiyo na sisi tulifurahi kwamba ifikie hatua kila mtu asimame na kazi zake, usitumie kazi ya mwenzako.
Noma bana, Zai umetisha kinoma. Mimi nashukuru sana.
Asante.
Sawa. Bana, mimi nilikuwa napiga story na Zai hapo, nadhani utakuwa umejifunza vitu vingi na utakuwa umeenjoy vitu kibao. Tupo leo mtaani tu, huku ni Uswazi maeneo fulani ya Vingunguti. Mimi naitwa The Perfect. Hii ni Lokoma TV. Kama bado hujasubscribe basi tembelea pale ukasubscribe, na kama tayari naomba udondoshe emoji ya 5 ili kuonyesha kwamba tupo sawa. Tukutane next time. Bye bye.
Audio Jungle. Audio Jungle.